Vumilia ili utambue uwezo wako ulionao. Uwezo ulionao ndani yako, una uwezo wa kuleta matokeo makubwa mno. Una uwezo wa kumjua Mungu kuliko unavyomjua sasa hivi. Una uwezo wa kufanikiwa kuliko ulivyofanikiwa sasa. Mwambie mwenzako, jifunze kuvumilia. Jifunze kunyamaza. Usijibu chochote. Sikiliza mstari huu wa 9, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Anazungumza hivi, ni neno la kuaminiwa. Hebu tusome wote. Tena. Tena la kubalika kabisa. 10. Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu hatumwamini Mungu. Tuna katika mashambulizi yako endelea kuwa na matumaini. Ukiuangalia msalaba utasonga mbele, utasonga mbele. Unajua, ngoja nikwambie shida ya shetani, akijua wewe ni mvumilivu haji kwako tena. Haji kwako. Shetani anaogopa uvumilivu kuliko kawaida. Nikueleze leo, shetani anaogopa uvumilivu. Anajua kila anacholeta unavumilia kwa jina, kwa jina. Usiumbe. Japo majaribu ni makali kama moto, usiumbe, vumilia. Meshach, Shadrach na Abednego, umewasoma walivumilia nini? Walivumilia nini? Yeah? Cheche, tanuru. Wangapi wanasema tanuru? Wangapi wanasema hilo ni jaribu la kiroho na la kimwili? Wangapi wanasema hilo ni jaribu la roho na mwili? Walipouangalia msalaba, moto haukuwagusa. Wewe mwenzako high five namna hii. Mwambie umesikia? Hilo unalolipitia ni dogo, halitakufanya lolote. Amua kutembea mbele. Hawakuongea, hawakulalamika, waliwekwa kwenye tanuru wakatoka. Nataka nikwambie, wacha nikunong'oneze, kwa sababu hauna kumbukumbu. Rejesha kumbukumbu yako. Kuna tanuru nyingi uliwahi kutumbukizwa na ukashinda. Hawajui kushangilia hawa. Aidha marafiki zako wamekutumbukiza, lakini haukuathirika. Walikusukuma sana uanguke. Mwambie mwenzako, kumbuka kumbukumbu zako, rejea kumbukumbu zako. Hebu mwambie kwa sauti, kuna mahali Mungu amekutoa pagumu kuliko hata hii. Ni kwamba ukumbuke. Mwambie kwa sauti, hata hili atakushindia leo leo. Rejea kwenye uvumilivu. Punguza kuongea na watu. Punguza kuwaeleza shida zako. Ikiwezekana acha kabisa. Punguza marafiki ambao ni mzigo. Niliwahi kusema punguza marafiki ambao ni Na wewe unazidi kumbeba. Shituka. Shituka. Kila siku ana mbinu mpya. Ukishampa mtaji, mwambie kuanzia tusizoeane. Nimeweka hii sasa. Ulitakiwa nimekupa hata 10,000, kajifunze. Na watu hapa mmepewa hela sana. Bado mnalia hamna, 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 hamna. Mtu anakutumia 50,000, ulitaka akupe ngapi? Ulitaka akupe ngapi? Akupe kodi ya nyumba, akupe nguo za ndani na za nje. Ukome na ukomae. Ukipewa nguo za nje, za ndani, unga unga. Unajua watu hawaelewi ukweli, ndio maana wapigi makofi, watu wamenyamaza hivi upewe. Nakemea hiyo roho. Maana umetengeneza roho tu ya kwenda kwa fulani, kwenda kwa fulani. Ni safari tu. Safari tu. Hizo safari na kuvunja hivyo vimiguu. Usiende kwa mtu mpaka unamkera. Unamkera. Nenda mara moja wiki moja salimia. Ukristo unakufa hapo. Maana unaongea mpaka unapitiliza. Maana katika kutafuta unga kila siku lazima uje na uongo tu. Na uongo huwa mtu muongo anasahau point. Vibaya nakwambia punguza miguu kwa mtu. Biblia imeandika usiingie kwa mtu mpaka atakuchoka. Nenda, sikatai kusalimiana, salimia. Lakini ukiona habari ya nyumbani imeisha, usiongeze na au niseme ukweli leo msikie. Niseme au niache? Niseme au niache? Wangapi wanasema niseme? Watu wote hapa ni wambea, ni kwamba wanavumilia. Wale wanakataa. Watu wote humu ndani ni washembenga. Lakini wana ndio naweka dawa ya kuvumilia hivyo vitu, usivitoe. Vinaua. Nani anaombea hapa? Nani anaombea? Wangapi wanaombea? Wamenyamaza. Twende, twende tupone. Wangapi wanaombea? Hujaletewa upepo wewe pale kazini kwako ukasema, ina maana yule aliyekuwa anakuja kutafuta kazi yuko hivi. Hiyo inaitwaje? Sio kwa sababu nakaa ofisini na kazi nasema unaombea. Unaombea mrefu kuliko aliyovaa hivi. Tena watu wa ndani matajiri wanapokea umbea kuliko. Unatakiwa uwe na chumba cha uvumilivu. Mtu yeyote ambaye ana kauwezo kidogo kagari moja anaombea huyo. Wangapi wananielewa? Lakini chumba cha uvumilivu kikiwa kinafanya kazi, unajua fridge ikiwa inagandisha vitu vingi. Yes, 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 yes. Unakuta kitu kinachoongelewa na watoto wako shuleni ni umbea tu. Watoto wanaacha kusoma ni umbea tu, wanaangalia. Ndio maana anasema jamani, msiongee karibu na watoto, msiangalie vitu fulani fulani karibu na watoto kwa sababu wanaharibika. Maana watabaki na umbea tu. Watoto wao hawana chumba. Maana wao wakimaliza kusema uongo, Yesu anasema waacheni. Wewe ni mwelewa, kuna mahali unaongea na kuna mahali usiongee. Haleluya. Twende hapa. Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika. Ehe, kabisa. 10.
Kwa maana twajitaabisha na twajitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu hatumtumaini. Tunamtumaini nani? Aliye Mwokozi, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa waaminio, wavumilivu, wanaoamini. Wana kitu wanakipata pale, wana kitu wanakipata. Hata wewe moyoni mwako kuna vitu unavichambua. Leo nakuongezea uwezo wa kuchambua vitu. Kuna kitu unaongea mbele ya watu na kuna kitu huongei. Niseme nisiseme? Ndio maana chumbani iko kuna masuala ya wapi na hayatakiwi kujulikana. Ndio maana kuna chumba cha kulala. Huwa watu sio maiti wakalale huko ndani. Hampigi makofi maana mmezoea. Mwambie mwenzako sebule iheshimiwe na mambo yake. Chumbani iheshimiwe, nje iheshimiwe. Ngoja, nje huku kuna mambo tunaongea. Tukifika sebuleni kuna mambo tunaongea. Maana hapa tungeandaa chakula kungekuwa na aina ya kula, si ndio? Kama tarehe 31 tutabadilisha hapa pawe sebule. Kuna sebule mbili, kuna dining room na nini inaitwa nini nyingine? Sitting. Badilisha, kuna maneno ya sitting, maneno ya nje. Wakati unafanya biashara yako ya ndizi, usiongee maneno ya sebule wala dining wala chumbani. Kuna mambo mengi yatajitokeza hapa ndani, hapa katikati. Maana shetani hapendi tunachokiendea. Kuna mambo mengi yatajitokeza, na tumejiandaa kumvumilia Yesu wetu. Tumejiandaa kumvumilia Yesu wetu. Kuna mambo mengi yatapita, usiogope. Maana Yesu alisema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye. Wanajeshi waliojifunza hawaogopi kishindo cha risasi. Hamnielewi? Wanajeshi waliojifunza hawaogopi vifaru. Wanachoogopa waingie kwenye mapigano waone kukoje. Na nataka nikwambie, jemedari wetu Yesu Kristo yuko imara, yuko imara, yuko imara. Ni mapambano na shetani, ni mapambano we. Bwana Yesu ni jemedari. Kaa kwenye kiti tufanye hivi. Kaa kwenye kiti, pambana. Haleluya. Sikiliza nikwambie, wakati umetembea ukikutana na mapambano, usiogope. Hapo mbele kuna jemedari wa mapambano. Hey, kanisa, hamjanielewa, hamjanielewa. Jaribu lako unalolipitia, jaribu lako, tukio unalolipitia, hapa mbele yuko jemedari. Naomba umshikilie. Unajua watu wengi hawajui kamanda, komando yuko mbele, ndio maana wanalalamika. Wangapi wanaamini komando yuko mbele? Mbele. Isingekuwa ni yeye, mimi nisingekuwa hivi.
Hamjanielewa? Nani atashinda? Watapambana usiku kucha, komando akisimama wanalala chini kama kape. Komando hawezi kuruhusu komando wake aguswe. Hey, hamjanielewa? Kwa nini unapigwa? Ni kwa sababu wewe hauna uvumilivu. Vumilia kwa unayoyaona mabaya sana, lakini hapo mbele kuna juisi ya Yesu apige mtu, mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Vumilia. Wamama wengine mnalala nje, wanaume mnalala nje. Vumilia, mtetezi wako yu hai. Umefukuzwa nyumbani kwako mara 10, mara 20, Bwana anahesabu, hajawahi kuacha. Vumilia. Watoto wako wametawanywa mara 20, vumilia. Hayo maumivu hayataenda bure, hayo maumivu hayataenda bure. Kulia kwako sio bure, magoti yako leo sio bure. Hey, hamnielewi. Umeshushwa cheo mara nyingi, umeaibishwa mara nyingi. Kusimama kwangu hapa msalabani, kusimama kwangu hapa sio bure, sio bure. Wanadamu wamekutengenezea system, wamekwenda wakakutana na nusu, wakakutengenezea ushahidi wa uongo. Usiogope, usiogope kilichomfunga Yesu. Walishangilia kama wamepata, lakini usiogope. Ushindi wako unatokeza kama asubuhi, kama asubuhi. Aibu waliokupa, aibu waliokupa, Bwana amehesabu ni ushindi wako. Bwana amehesabu ni ushindi wako. Maneno wanayotembea nayo yatawaishia mikononi mwao. Wametembea na watatuma jeshi lingine ambalo lina nguvu kuliko hilo ambalo liliwahi kwenda, ambalo liliwahi kwenda. Kuna mtu umenyimwa kazi, hii ni kwa sababu ya mtu fulani. Umenyimwa kazi mahali fulani, watu wameongea walioyaongea wakakuharibia. Sikiliza, Mungu anajitokeza asubuhi leo. Mungu anazungumza masaa kama haya, masaa kama haya, saa 8, saa 7:30, saa 7:30 anaondoka leo kwenda kudai oda yako ambayo uliipeleka ikakataliwa. Mungu anaondoka kwenda kudai. Endelea, endelea kuvumilia. Mungu anaondoka kwenda kudai. Kuna mtu umedhulumiwa, tatizo ni uvumilivu. Kuna mtu umedhulumiwa na mke au mume, na watoto au nani, na familia au nani, au na majirani wamekudhulumu hata hatua mbili. Bwana anafanya kitu, anakwenda kudai yeye mwenyewe. Endapo utaingiza uvumilivu leo, inakwenda kudaiwa. Kuna watu wengi mnadai hela zenu nje. Leo nataka niongee na nyinyi. Naongea na nyinyi. Kuna watu mnadai hela nje, na mko hapa muinue mikono juu. Mko hapa, kuna watu mmedhulumiwa, hela zenu ziko nje, hela zenu ziko nje. Endapo utavumilia leo, ukiamini kwamba unavumilia, jioni ya leo, jioni ya leo Bwana atakuwa mwenyeji. Bwana atakuwa mwenyeji kwenye meza yako. Ina maana kwamba utakuja kulipwa leo jioni. Ina maana unalipwa leo jioni, unalipwa leo jioni, unalipwa leo jioni. Sijui kama unanielewa. Wale wadeni wako, kama umeingiza somo hili ndani yako, leo jioni watakuwa wageni kwenye M-Pesa yako. Naongea na watu ambao siwaelewi kama wanaelewa ninachokihubiri. Kuna mtu umeomba hela, kuna mtu umeomba hela ya mtaji. Naongea na wewe sasa. Kuna mtu umeomba hela ya mtaji, umeomba, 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 hauelewi. Leo jioni ya leo Bwana atakuwa mgeni kama alivyokuwa kwa Zakayo. Bwana atakuwa mgeni kama alivyokuwa kwa Zakayo. Sioni kama mnanielewa. Umemwomba mume wako hela hata ya kwenda saluni. Umemwomba mke wako hela ya kwenda kununua suti na anaye Kupa. Sikiliza, umedai kwa nguvu haujapata. Leo Mungu anakwenda kudai yeye, anakwenda kudai yeye, anakupatia na utajua neno hili limezungumzwa. Umeomba watoto wako hela, umeomba watoto wako hela mpaka unawaza kwa nini umezaa. Nataka nikwambie hawana uwezo, hawakusaidii. Umeomba marafiki, umetuma message nyingi za watoto wanalala njaa. Nataka nikwambie, endapo utavumilia siku ya leo, endapo utaelewa somo jioni ya leo, jioni ya leo, sitabiri na kuambia meza itajaa chakula. Umeomba mtoto wako aende shule, umeomba mtoto aende shule, hajafanikiwa. Nataka nikwambie jioni ya leo, umeomba mwafaka wewe na mke wako hamjaelewana, wewe na mume wako hamjaelewana, yuko kuliko kusikojulikana, hamuongei, hamfanyi nini, Bwana atakuwa mgeni kwenye. Nataka nikueleze kitu, haikuwa kawaida kwa Zakayo kule ndani, aliamua kuwa mvumilivu, na ndio maana Yesu alienda kwake. Sijui kama wewe umeamua kuwa mvumilivu. Vumilia makelele ambayo yanalia nje, vumilia shida ambayo unaipitia. Bwana anafanya kazi, Yesu anafanya kazi kwenye huo hilo jaribu. Yesu anafanya kazi katikati ya hilo jaribu, anafanya kazi. Majibu yako yako kwenye hilo jaribu. Sema amen, sema amen. Sikiliza, Timotheo wa pili sura ya pili, Timotheo wa pili 2:3, shiriki mateso pamoja na.
Ushiriki taabu pamoja nami.
Nasoma Timotheo waraka wa pili wa Paulo kwa mtume Timotheo. Maandiko ya Paulo yanazungumza 3, anasema ushiriki
Ushiriki taabu pamoja nami.
kwa sauti
Ushiriki taabu pamoja nami.
tena
Ushiriki taabu pamoja nami.
tena, yanaona kama watu wawili ndio wanasoma. Ushiriki,
Ushiriki taabu pamoja nami.
ushiriki,
Taabu pamoja nami.
ehe,
Kama askari mwema, kama askari mwema wa Kristo Yesu.
kama askari. Wangapi ni maaskari? Wangapi ni maaskari? Tunakwenda kushiriki kufungua kanisa, si kwamba tuna hela, tuna imani kwamba hela ipo, tuna imani kwamba inawezekana. Wangapi wanasema inawezekana? Wangapi wanasema inawezekana? Watakuwepo wageni mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, watakuwepo maaposto, watakuwepo na maaskofu. Amsemi ameni, nachukia wageni, ndivyo mtakavyonyamaza. Jifunzeni kulipuka, nasema jifunze kulipuka. Watakuwepo wageni wa serikali, vyama vyote.